Gospel Extra Vibes, Extra Vibes.
Kwa majina naitwa Hansbert Damian Kato, ila walio wengi wananitambua kwa jina la Hanscana. Ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimekuja kwenye mkesha huu. Kwa kweli nipo tayari kupokea. Yeah.
Asante sana Bwana Hans. Mimi nataka ni tuzungumze vitu viwili vitatu.
Ndio.
Jambo la kwanza, nimekuona kwenye timu ya Young and Strong.
Yes.
Hebu kwenye ile timu umejiunga lini na hebu niambie kidogo Young and Strong inahusiana nini?
Kiukweli cha kwanza kabisa Young and Strong nimejiunga takriban sasa hivi na miaka 4 tangu nijiunge, lakini Young and Strong imejiungamanisha kwa lengo la kuwakusanya vijana mbalimbali kwa ajili ya kuja kumtumikia Mungu.
Wow. Okay.
So tumekusanya vijana wengi mitaani, lakini mpaka leo ni watumishi wa Mungu. Tuna kwenye ndani ya hiyo hiyo Young and Strong tuna makundi tofauti tofauti.
Okay.
Kuna The Next Level, kuna Young and Strong Dancers na wengine wengineo.
Okay.
Kwa hiyo tunavyokusanya vijana tunaangalia pia yani vijana, yani huyu anabezi katika sekta gani. Kwa hiyo kama ni dancer ataingia kwenye kudansi, kama ni mwimbaji atakuja kwenye kuimba, vitu kama na hivyo ya.
Kwenye kuimba. Okay. Mimi nimekuanza kufuatilia muda mrefu sana na nikagundua kwamba wewe ni dancer na hata Young and Strong umekuwa katika ile watu wa mbele sana ambao wanaamsha yani kwenye upande wa kudansi.
Ndio. Yes.
Hebu tuambie hii kitu mwanzoni kabisa ulianza mwaka gani kudansi au kupenda kudansi?
Ni kweli.
Historia yake ikoje kwenye maisha yako?
Kiukweli kudansi ni kitu ambacho kilianza nikiwa mdogo sana. Ya, nilianza nikidansi mashuleni, kulikuwepo na mazingaombo yale kama mlikuwa mnayakumbuka yale, tulikuwa na dansi mle, nashinda, unajikuta nashinda.
Yes.
Lakini kabla pia sijaokoka nilikuwa nina dansi katika nje kule kwenye vitu
Wow, kumbe umewahi kudansi duniani pia.
duniani pia. Kwa hiyo vitu kama na hivyo.
I see.
Lakini namshukuru Mungu kanikomboa, kaniokoa mpaka leo ndo namtumikia yeye kwa lengo.
Mimi nimefurahi kitu kimoja. Yesu amekubadilisha kutoka kwenye kudansi kule duniani, yani kwenye secular, na kuanza kudansi upande wa gospel. Nimekuona pia katika praise mbalimbali, nimekuona kwenye Fleo, nimekufuatilia nyuma hapa kwenye Fleo, kumbe kwa muda mrefu sana. Hebu imekuwaje unapenda kudansi? Yani ni nini? Nani amekuinspire sana kwenye kudansi?
Kiukweli kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba ni kitu ambacho kilianza nikiwa nilivyokuwa mdogo, lakini naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunipa watu ambao wanaendelea kunisupport na kuniendelea kunitia moyo. Kwa hiyo hicho kitu kinaendelea kukua pia, yani naendelea kuwa na shauku nyingi sana. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi ndio maana unaona naendelea kumtumikia Mungu vizuri sana.
Good. Malengo yako ni nini hasa kwenye upande wa kudansi? Una malengo gani?
Malengo yangu kiukweli, natamani sana watu yani ambao wapo duniani waone kwamba kumbe na watu ambao wameokoka wanaweza.
Yes, we can dance.
Kwa hiyo yani hicho kitu kiwafanye na wale watu ambao wapo nje wavutiwe waje kumpokea Yesu na wao waanze kumtumikia Yesu pia.
Okay. Kwa hiyo unasema ni kwa kupitia kudansi, hii dansi wafanye watu wa nje waje wampokee Yesu.
Exactly.
Good. Kuna changamoto gani kwenye kudansi tangu umeanza hii sasa kudansi kwa changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto kwa mfano kama The Next Level kwenye timu ambayo nipo The Next Level, mimi ni kiongozi wa dance.
Okay.
Kwa hiyo changamoto iliyopo yani ni kwamba kila wimbo unaotokea lazima uwe na step zake.
Okay.
Na uandae takriban step zaidi ya 5 6 katika wimbo. Kwa hiyo inanipa sana changamoto kwamba step hii nitakayoicheza, je, wale watu wataipokea?
Okay.
Kuna baadhi ya watu wengine sio ninavyocheza mimi sio ninavyocheza wao.
Yes. Wengine pia kazi.
Kwa hiyo yani kuna baadhi wengine ya unaona, kuna baadhi wengine ni wagumu sana kwenye miguu. Kwa hiyo yani najaribu kutafuta, yani nachangamsha sana akili ili nitoe step ambayo na wao pia watajumuika, tutacheza wote kwa pamoja na wote tutamfurahia Yesu. Vitu kama na hivyo.
Asante sana.
Ya, nashukuru.
Na dancing kwa upande wa kwenu, familia yako, wazazi wako wanaipokeaje?
Kimsingi mamangu ananisupport sana.
Mama.
Yes.
Wow.
Na anapenda sana.
Charlotte kwa mama Hanscana popote pale alipo. Good, good, good.
Yeah, ananisupport sana na anaendelea kuni inspire sana, niendelee pia kumtumikia Mungu zaidi kwa yes, ananitia sana moyo.
Anakutia moyo. Good, good.
Yeah.
Swali la mwisho kwamba Young and Strong imekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Mikesha hii imekuwa kimya kimya fulani hivi. Yaani kama kuna session kama chache hapo nyuma hazijafanyika. Shida ni nini?
Issue iliyotokea kiukweli niseme kilichochangia zaidi ni kwamba tulipatwa na janga hapa Tanzania la ambalo lilitapakaa dunia nzima la corona, na hisi hilo pia lilikuwa changamoto sana kuweza kufanya sisi tusifanye hicho kitu.
Corona. Okay.
Lakini changamoto zingine ni za kawaida.
Lakini hatujawa kimya sana.
Good. Na mnategemea kufanya lini tena?
Lakini Hapa mwezi huu, yani ni mwisho, tarehe 29.
Tarehe 29. Mna jambo lenu hapa.
Tuna jambo letu hapa. Tutakuja kuliamsha.
Good. Na sisi Gospel Extra Vibes tutakuwa nyuma kabisa.
Yeah.
Yaani tutahakikisha tuna cover kabisa katika mkesha huu wa Young and Strong. Mungu akubariki sana Mr. HANSCANA.
Nashukuru sana.
Hebu waambie maneno machache mashabiki zako ambao wanakutazama.
Jamani, karibuni sana The Next Level Weekend Worship ambao utakuwa tarehe 29 mwezi huu. Nawakaribisha sana. Karibuni sana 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 sana. Njoni tumtumikie Mungu, tumkamfurahie Bwana.
Thank you.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.